Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Vijana wa rika ya Gen Z wameweza kuwachagua wafu, wale watu ambao waliweza kukufa, kwenda kufanya mazungumzo na Raila Odinga pamoja na William Ruto. Sote tunajua kwamba baada ya maandamano ya 7/7 na baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z kutendeka katika taifa letu la Kenya mwaka huu, mwaka 2025, wacha yale ambayo yaliweza kufanyika 2024, Raila Odinga aliweza kujitwika jukumu la kutaka vijana wa Gen Z kutaka vijana wa Gen Z waache maandamano na badala yake wafanye kitu ambacho kinaitwa dialogue. Waingie kwenye mazungumzo ili waweze kufanya mazungumzo na serikali, waeleze serikali mahala ambapo hawajaweza kuridhika, waeleze serikali mahala ambapo wanahisi kwamba mambo si mazuri. Lakini sasa Gen Z's ambao wanaonekana kwamba tayari wamekataa hayo mazungumzo ambayo Raila Odinga aliweza kuitisha vijana wa Gen Z waweza kufanya na Rais William Ruto kuanzia mwezi wa 8. Because Raila Odinga alisema kwamba mazungumzo hayo yataanza mwezi wa 8. Gen Z wameonekana kuweza kukataa. Na njia moja ya kuweza kukataa mazungumzo hayo, number 1, wameweza kuwachagua viongozi wao ambao wataenda kuwawakilisha kwenye mazungumzo yale. Number 1, wakamchagua Rex Masai, yule Gen Z ambaye aliweza kupigwa risasi na afisa wa polisi kwenye mguu kipindi cha maandamano ya Gen Z ya kwanza mnamo Juni tarehe 20 mwaka 2024. Namba 2, wakamchagua Boniface, anaitwa Boniface nani? Mwangi ama nani? Kuna huyu Boniface mwenye aliweza kuzikwa wiki jana nyumbani kwao upande wa Murang'a. Kuna huyu mza mask barakoa mwenye aliweza kuuawa na afisa wa polisi jijini Nairobi kipindi cha maandamano. Na nielewa mpenzi mtazamaji, na huyu bwana Boniface Kariuki, not Mwangi, Boniface Kariuki alikuwa anauza barakoa, na kwa bahati mbaya huyu afisa wa polisi akamwelekea mtutu wa bunduki na kumpiga risasi kwenye kichwa. Akajaribu ama madaktari wakajaribu kupigana na maisha yake, kwa bahati mbaya akaaga dunia. So watatu wakamchagua, kuna yule mwalimu kutoka upande wa Homa Bay, yule ambaye aliweza kutekwa nyara na maafisa wa polisi ambao waliweza kupewa maamuzi ama maagizo na Eliud Langat. Wakampeleka jijini Nairobi, wakamweka kwenye jela, wakamtesa, akaaga dunia. Alafu akatoa ripoti ya kiupuzi eti kwamba aliweza kugongelea kichwa chake kwenye ukuta akaaga dunia. Hao ndio watu watatu ambao vijana wa Gen Z wameweza kuchagua kwenda kuwawakilisha kwenye mazungumzo ya Raila Odinga pamoja na William Ruto kuanzia mwezi wa 8. Ishara kwamba wameweza kukataa hayo mazungumzo, hawataki. Ishara kwamba Gen Z wameweza kudeclare vita na serikali, hawataki mazungumzo yoyote na serikali. Mbona hawataki mazungumzo? Lakini kwanza kabisa sikiliza hii sauti ya Gen Z.
Tumekubali dialogue. Sisi kama vijana tumekubali dialogue, na wenye tumetuma kwa hiyo dialogue ni Albert Ojwang, Rex na Mwangi Kariuki. Hao watu watatu ndo watakuja kusikizana na nyinyi. Tumekubali hiyo dialogue. Hiyo dialogue tunataka, tumesha nominate wenye wataongea kwa niaba yetu. Ni Albert Ojwang ndio chairman, o deputy yake ni Rex, alafu secretary yake ni nani? Ni Boniface Kariuki. Hao tumesawapea wakuje wasikizane na nyinyi. Tumesawapea hao watu wakuje wasikizane na nyinyi. Mkikubaliana ni sawa, msipokubaliana nao tutasema ni sawa. Tutaangalia way forward. Lakini hao watu ngapi? Watu tatu. Watu tatu. Albert Ojwang tumenominate kukuja kusikia mambo yenu yenye mnasema hiyo ya dialogue, na karibu Boniface Mwangi, Na Boniface Kariuki na nani na Rex. Hao tumesawapea na watakuja. Mutasema tu day yenye mnawataka, mtawaona, mtakuja hapo. Hata kama ni hiyo status ndo mnataka hiyo dialogue ifanyike. Hao watu tatu wametosa, Albert Ojwang, Rex na nani na Boniface Kariuki. Hao watu tatu tumesawapea kabisa. Ndio maana mimi nimesema tumesakubali dialogue. Sisi kama vijana tusakubali hiyo dialogue na ifanyike haraka iwezekanavyo, sababu Boniface Mwangi ama Boniface Kariuki atakuwa hapo, Rex atakuwa hapo, nani Albert Ojwang atakuwa hapo. Hawa watatusaliti. Hawa watatusaliti. Kitu yenye mtasema hapo hawatatusaliti. Watakuja kutuambia maneno yenye imefanyika huko vizuri sana. So sisi hatuna maneno, hatuna mambo, lakini hao watu tatu mumake sure mumeongea nao vizuri.
It's Raila who said we want, I mean, he wants a conversation. Who is Raila? He's an individual. I had someone mention he's one of the 45 million people in Kenya. Why should we make someone's opinion look like now it is the decision by the whole nation, and now that is the thing that we should be discussing? We should be discussing how we are moving on in terms of how we are strengthening our protests and how we are making them more effective, efficient, to ensure that we reduce deaths or we actually cancel deaths. That is what we should be talking about, not someone's ideas that he came up with the other day because he has realized the positions that were dished the other time when the Gen Zs died are not enough. There are people in ODM and the other so-called opposition parties that now think they also want to be part of the system.
Rika yote ya Gen Z kwenye mitandao ya kijamii wameweza kukubaliana kwamba watatu hao waweze kuwawakilisha kwenye mazungumzo hayo ya Raila Odinga na William Ruto. Wao hawataki kujua watapatana wapi Sayuni, watapatana wapi waweze kuzungumza. Wao wameweza toa viongozi wao ambao wataenda kuwawakilisha kwenye mazungumzo hayo. Unanielewa? Wamesema kwamba wamejaribu sana na wameshiriki sasa kwenye mazungumzo dialogue na Rais William Ruto. Kwa nini? Wamesubmit majina ya watu watatu. So kulingana na wao hawataki kujua mahala ambapo watapatana, kwa sababu wao tayari wamekwisha chagua viongozi wao. Waone wapatane Sayuni mbinguni, waone wapatane wapi na wapi, waweze kuzungumza, waelewane. Watu waambie wameweza kuelewana nini kwenye yale mazungumzo. For God's sake, Raila Odinga has been doing dialogue, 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 dialogue. Kwani Raila Odinga yeye ndio kiongozi wa Gen Z? Wangeacha Gen Z waweze kuitisha mazungumzo yao, na wala sio Raila Odinga kuweza kuitishia Gen Z mazungumzo na serikali. Raila Odinga did a dialogue with government, akapewa serikali ya nusu mkate, akapewa experts wake ambao wanatuongezea bei ya mafuta sasa hivi, wakaingia ndani ya serikali watano. Haya, akapewa watu wengi zaidi, principal secretaries wakaingia ndani ya serikali. Kichwa chake sasa hivi kiko ndani ya serikali, inapokea mshahara. Hajatosheka na hiyo, bado anamezea mate vijana wa Gen Z. What a shame. Gen Z mara ya kwanza mwaka uliopita walijitolea wakafanya mazungumzo na Rais William Ruto upande wa X, nikimaanisha Twitter. Gen Z waliharibu 3 hours zao, wakaketi chini na Rais Ruto wakazungumza, wakamwambia kama unataka amani katika taifa letu la Kenya, reduce what we call spending, punguza matumizi ya serikali. Badala ya kupunguza matumizi ya serikali anaongeza. Ukiweza kuangalia political advisors anaongeza, economic advisors, sijui constitution advisors, anazidi kuongeza. Na ukiweza kuangalia watu ambao anazidi kuongeza hawamsaidii. Sasa political experts wanamsaidia nini? Na siasa yake inazidi kuporomoka. Constitution advisors wanamsaidia nini kipindi ambapo anakiuka katiba na kuweza kuwanyonga Gen Zs? Legal advisors wanamsaidia nini kipindi ambapo anakiuka mpaka maamuzi ya mahakama? I'm just asking, I'm just inquiring from you, ladies and gentlemen. You know, mimi hata mimi ninaomba muweze kunipea jawabu. Is this reasonable?
Eti sasa amesahau kwamba waliweza kuzungumza na Gen Z na yale ambao waliweza kuzungumza hawajatekeleza, tena anahitaji mazungumzo mengine ya nini? What do you think Gen Zs are stupid? Mkaelewana kwamba utawapea kazi, haujaweza kuwapa kazi. Kila mwaka wanazidi kugraduate, wako hapa nje wanazidi kuhangaika. Wazazi wengine waliuza mashamba wakapeleka shuleni, hawana pa kulima. Sasa ni mateso, sasa ni mawazo, sasa ni stress. Na unataka muweze kuelewana na wao, na uliweza kuwaambia kipindi cha kampeni kwamba utawapea 4 million job opportunities. Gen Zs na William Ruto walielewana kwamba apunguze what we call abductions. Umeona abductions zikiisha kweli? Kuna mjamaa kutoka upande wa Mlima Kenya ametekwa nyara sasa hivi, mtu wa karibu sana na Rigathi Gachagua. Nasikia ndugu yake ambaye anaitwa Owen, ambaye wako upande wa Marekani na Riggy G sasa hivi, ndiye anakisiwa atakuja kumtoa mamlakani Kimani Ichung'wah katika eneo bunge la Kikuyu. Sasa ameweza kutekwa nyara huyo kijana, ndugu yake ameweza kutekwa nyara. Utekaji nyara unazidi kuongezeka katika taifa letu la Kenya. Yale mambo ambayo waliweza kuzungumza na Gen Z mwaka uliopita hajaweza kutimiza. Ukiangalia tena Gen Z waliweza kuelewana na yeye kwenye mtandao wa X, wakamwambia kwamba ukiyatimiza haya yote, kama vile compensation kwa zile familia ambazo ziliweza kuumia, zile ambazo ziliweza kupoteza wapendo wao, wakipata fidia, sisi hatutaandamana, sisi hatutalalamika. Hadi wa leo hakuna familia ambayo imeweza kupata fidia, hakuna. Ruto ni mwanaume, alipuuza yale, tena anataka makubaliano mengine. Upuzi, kuharibu wakati bana. Walikubaliana kwamba we have what we call a national debt audit, tuweze kukagua deni la serikali. Mwaka mzima hatujawahi pata deni la serikali ni ngapi. Tunazidi kukopewa, hatujui tumefika wapi. Sasa tuko kwenye giza. Sisi tunaambiwa kwamba deni la Kenya linazidi kuongezeka, ili hali waliweza kuelewa na Gen Z kwamba deni hilo litashughulikiwa na tutaambiwa mahala ambapo limeweza kufika, kisha tupewe utaratibu jinsi ambavyo Kenya itakuwa inalipa deni hilo. Hadi wa leo hatujawahi pata. Tena wanataka mazungumzo mengine ya nini? So kama William Ruto anataka utulivu kwenye serikali yake, wacha yeye aenda angalie yale makubaliano, those resolutions ambazo waliweza kupatana, waliweza kukubaliana na Gen Z wakiwa upande wa X. Aziangalie aanze kutimiza moja baada ya nyingine kuliko kuhitaji kikao kingine. Kama anahitaji kikao kingine, ndio hao Rex Masai, Boniface Kariuki pamoja na yule mjamaa mwalimu kutoka upande wa Mabei. Sijui wazo lako ni lipi?